Hii ni miongoni mwa video ambayo imetrendi sana siku hizi za karibuni hapo. Huyo jamaa kibonge anayemchezesha kichapo, huyo jamaa alovaa bibsi ya kijani. Kuna kosa kalifanya. Sasa watu wengi walikuwa wanataka kujua kwa nini jamaa anapigwa kama hivi. Na kwa nini hawa watu wote wamepaniki, watu wote wanamshikilia yeye kama mwizi au kama mtu ambaye amefanya tukio kubwa sana. Ukweli ni kwamba huyo jamaa ni wale watu ambao wanapamba au kuandaandaa katika matamasha makubwa makubwa. Sasa hilo tamasha lilikuwa ni la CCM. Na hapo mgeni rasmi alikuwa anatarajiwa kuja Mama Samia. Sasa hawa watoto unajua mikoani kule watoto na kuhakikisha bana anakuja rais, anakuja mtu fulani mkubwa, anakuwa na shauku ya kutaka kupita pita kila sehemu.
Subiri kwanza, unajua ni nitakuwa kuja kwa
Sasa bahati mbaya dogo alovaa fulana ya blue, kuna dogo ameshikwa hapo. Alipita kule juu kwenye jukwaa kuu ambapo anapokuja kukaa mgeni rasmi.
Udogo.
Kwa hiyo bwana mdogo alovaa bibsi ikabidi aanze kumpiga sana huyo mtoto mingumi, yani alikuwa anampiga kiasi kwamba kama anampiga mtu mzima.
Twende twende twende. Kwa nini ampige dogo? Eh?
Sasa kuna watu walikuwepo pale, hicho kitendo kiliwachukiza. Yani alimpiga ngumi za uso mpaka mtoto akanatoka damu puani. Hebu sikia jamaa, kuna maneno anamwambia hapo.
Ah, wewe sio dogo zako wewe. Mambo ya dogo zako achana nayo. Mambo ya dogo zako achana nayo. Hebu angalia. Hata huruma huna mshikaji wangu. Hata huruma huna. Hata huruma unakosa. Sawa, kaingia kajisaidia, hamna shida. Hivi. Kweli? Brother, hata huruma huna. Wewe si mtu mzima. Hivi. Cheki mpaka jinsi unampiga mtoto wako rafiki yako.
Umeona bwana. Kwa hiyo jamaa bwana alimpiga sana huyo mtoto, kwa hiyo watu walichukizwa sana na huyo jamaa alipata jazba, wakasema bwana wewe tutakupeleka polisi na mtoto itabidi umpeleke hospitali.
Kaka, hiyo sasa hivi haijalishi. Kaka, hiyo haijalishi. Hebu angalia unampiga mtoto rafiki yako.
Na sio huyo tu, walikuwa wengi wengi, wengine walikimbia. Ila huyo ndo bahati mbaya alimkamata, kwa hiyo aliweza kumpiga vilivyo. Sasa nafikiri ni vitu tu yani vimetokea tu.